Nilisema na miuno feni mkaniuzia mbuzi kwenye gunia. Tumekuja kumuoa hapa mishungi milemba, kumbe mnatuigizia. Hasa mbona kupika ajui, kufua ajui, kipi anachojua? Oya baba mkwe, rudisha mali yangu kabla vumbi sijalitimua. Oya sikia bwana, wananiita King Manyota. Nifuatilie katika mitandao yangu yote ya kijamii, Instagram King Manyota TZ, Facebook ya YouTube, kote all digital platform utakutana na kazi zangu. Of course, yes. Jamii inaona hadhi yangu kwa kazi ninayoifanya sanaa, kazi yangu ya ualimu na kazi yangu ya sanaa. Kwa hiyo nashukuru sana jamii yangu inayozunguka Halmashauri ya Ifakara, wananiheshimisha kwa namna moja au nyingine, lakini pia wazazi ambao ndo watoto wao wanaowafundisha wanapenda na wanasupport kile ambacho mimi nakifanya. Ijapokuwa changamoto hazikosekani, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa tulipofika ni takriban miaka zaidi ya 10 ndiko kwenye sanaa. Kwa hiyo tunaenda kupata heshima na hadhi ambayo inastahili kupaswa, hususan kwa viongozi wangu wanao nizunguka, mabosi zangu wananipa nafasi na wananipa fursa ya kufanya sanaa nikiwa kama mwalimu, lakini nikiwa kama msanii. Ndio, mazingira hayo yapo, yashatokea kuvunjwa moyo kwa kazi ninayoifanya, hususan kazi ya mziki au kazi ya sanaa. Mara kadhaa inajitokeza, unapata mwaliko ghafla, bwana King Manyota, tunakuomba kuna 1 2 3, lakini unaenda pale unafanya performance nzuri tu, kila mmoja anakupokea vizuri, lakini kwenye issue ya changamoto ya kifedha inakuwa changamoto. Mwingine asikulipe kabisa japokuwa alikuahidi, mwingine hajakuahidi anasema tutakuja kuelewana, mwingine anakupa fedha ambayo ni ndogo, haiendana kazi iliyofanyika, na yote ni kwa sababu ya kutumia mgongo wa mwalimu. Unajua sisi walimu tuna hekima na tuna busara na ni wavumilivu sana. Kwa hiyo ukipokea simu unakuwa mnyenyekevu, ukiamini unakwenda kufanya kazi ya umma au kazi ya jamii, lakini kwenye upande wa maokoto fedha kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo inaumiza moyo na inakatisha tamaa na kuona kwamba hiki nini ninachokifanya. Kwa sababu ukimwacha King Manyota kama mwalimu, lakini pia kama msanii ana majukumu. Tunafanya video kama Baba Mkwe kama unavyoiona, tunafanya investment, tunafanya fedha, tunaweka fedha. Lakini turn yake baadhi ya watu wanakuwa wana disappoint. Kwa ni moja ya unaona sasa sina haja ya kuwa msanii sababu bora nifanye mambo yangu mengine. Nifuatilie katika mitandao yangu yote ya kijamii, Instagram King Manyota TZ, Facebook ya YouTube, kote all digital platform utakutana na kazi zangu nilizofanya. Shout out kwa watu wote wanaofuatilia King Manyota, nawapenda sana. Lakini pia tuna Student Talent Foundation, tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Student Talent Vibe, tuendelee kuangaza vipaji vya wanafunzi. Asante, nawapenda sana.